Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Na leo neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya ile ya 5 kuanzia ile aya ya 13 hadi ya 16. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini anasema chumvi hii ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Anaendelea anasema haifai tena kabisa ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sasa tupate tafakari kidogo juu ya kwa nini Yesu alizungumza kwamba wale wanaomfuata ni chumvi ya dunia. Kwa lugha nyepesi ilikuwa ni hivi kwamba kuna watu ni maisha yao, undani wao unafananishwa na chumvi, na kuna watu wengine maisha yao na undani wao unafananishwa na sukari. Sasa tunachukua vitu hivi viwili. Kwa nini alisema ni chumvi? Alisema ni chumvi kwa sababu chumvi kwa kawaida na hadi katika ulimwengu wa zamani ulikuwa unatumika katika swala zima la kuleta ladha kwenye chakula, ulikuwa unatumika katika swala zima la kutunza vitu visiharibike. Nyama ilikuwa inawekwa kwenye chumvi haiharibiki. Ilikuwa inatumika katika swala zima la kuongeza thamani ya kitu, hiyo chumvi. Na maandalizi ya hiyo chumvi yalikuwa yanachukua muda mrefu sana. Utachukua maji, yatapitishwa kwenye joto kali sana, alafu baadaye kutoka maji ndio unakuja kupata ile chumvi. Sasa anavyowaambia baadhi ya watu kwamba wao ni chumvi, alikuwa anataka waweze kuonyesha kabisa wajielewe kwamba wao wana tofauti na watu wengine. Sasa tuchukulie mfano wa chumvi labda na sukari. Katika maisha kuna watu ambao wenyewe maisha yao huwa yanakuwa ni kuleta ladha kwa vitu vidogo vidogo. Sukari huwa inatumika kuanzia asubuhi mpaka saa 4, na yenyewe inaleta ladha katika mambo ya chai tu. Na kuna watu wengine ambao ofisini, kwenye familia, kwenye taasisi yote ile huwa wanapendwa kwa kipindi fulani hivi kifupi, kama vile sukari. Wenyewe maneno yao ni matamu, ni wazuri, wanapendwa, wanapendelewa sana asubuhi. Wakati wanapopendelewa hawa, chumvi huwa inakuwa imewekwa kabatini, wala haiguswi. Ila kuna kipindi ikifika tu kuanzia saa 5 lazima mtoto atatumwa, nenda kalete chumvi. Chumvi ndio inakuja kuchukua nafasi katika swala zima la mlo wa mchana hadi mlo wa usiku. Kwa hiyo kuanzia saa 5 mpaka saa 3 usiku chumvi inachukua nafasi. Wakati sukari ilikuwa inachukuliwa asubuhi, chumvi haikupiga kelele, ilikuwa inasubiri wakati wake. Kwa hiyo hii ni neno la faraja kwako kwamba kuna kipindi unaweza ukaona umewekwa pembeni, huhitajiki. Kuna watu fulani ndio wanapata upendeleo fulani, au watu ni sukari, lakini wewe ni chumvi, wala hawakuhitaji. Usipige kelele. Chumvi ikiwa kabatini huwa haipigi kelele, imekaa tu kimya. Ukifika wakati chumvi inahitajika, mtoto anatumwa kalete chumvi. Na wewe mwenyewe utakapofika wakati wako ambapo lazima uende ukalete ladha, uende ukatunze vitu visiharibike, utatumwa, utaletwa kwa ajili ya hilo. Hivyo basi katika safari yako ya maisha jitunze, usije ukaanza kujipendekeza ukaharibu ile asili yako ya ndani, utakatifu wako wa ndani ulikotolewa huko, usije ukaharibu ukajipendekeza. Subiri wakati wake utakapofika. Usianze kujichanganya sehemu nyingine ukaharibika, kwa sababu utatupwa. Baadaye Yesu anazungumza, anasema kwamba ninyi ni nuru. Anasema nuru ya ulimwengu. Nini maana kuwa nuru ya ulimwengu? Anasema maisha ya Mkristo ni ya kuangaza, si ya kujificha. Ulipopokea tu Kristo wako, manake wewe ulipaswa kuwekwa mbele, kuweza kuonyesha njia. Ukiwa mtaani, ukiwa ofisini, matendo yako watu watakuona. Sasa na wewe ukianza kupokea mambo ya giza ambayo yanayojificha upande wa pili, utambue kabisa kwamba unaaibisha huo Kristo. Leo uweze kuwa mtu wa mwanga, Vile vile pia tunza utu wako wa ndani, wewe ni chumvi, usipalike na mambo mengine, ili uweze kuleta ladha katika jamii na katika maisha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.